Nafikiri bado tupo kwenye sakata la Ibraah na Harmonize. So utakumbuka wiki iliyopita bana, so Ibraah aliweza kuweka hadharani kuhusu mkataba wake kutoka Konde Gang. So yote kwa yote iliaminika Ibraah ili atoke Konde Gang hadi alipe kiasi cha shilingi bilioni 1. Moja ya kitu ambacho kilikuwa ni ngumu sana kwa Ibraah na kuamua kuweka jambo hilo kwenye mitandao ya kijamii, lakini mambo hayakuishia hapo. Sasa unaambiwa leo hii bana, Ibraah ameweza kupigwa stop na uongozi mzima wa lebo ya Konde Gang ambayo inamilikiwa na Harmonize. So hiki hapa ni moja ya kitu ambacho naweza nikakwambia kilichopelekea Ibraah kupigwa marufuku kuweza kuandika au kusema kitu chochote kwenye mitandao ya kijamii au kufanya tamasha lolote la kimuziki. So uongozi wa lebo ya Konde Gang umempiga stop Ibraah. So moja ya issue ambayo imefanya Ibraah apigwe stop ni haya majibizano ya Harmonize na Ibraah siku ya Jumapili ya tarehe 11. So majibizano hayo yalikuwa ni hivi. So alianza Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. So aliandika hivi: nimechunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema namdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara, yani mimi na kipenzi changu tuna trendi. Kifupi alisikia wivu kisha akaweka emoji ya kucheka. Guys, sijamuomba Chinga bilioni 1 ila mkataba aliosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza kutofautiana kipato, inatakiwa ailipe lebo ya Konde Gang 1 bilioni ili wawasaidie vijana wengine, na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako. This guy have to pay, nililipa kwa kukopa, so mchangieni. Hivyo ndivyo alivyokuwa ameandika Harmonize kwenye Insta story yake. So hapa ukiangalia vizuri, yeye amesema yeye alilipa pesa kwa Diamond Platnumz wakati anajitoa WCB kwa kukopa. Lakini hapa Harmonize yeye amemaliza kwa kuandika mchangieni. So haikuweza kuishia hapo, ila Ibraah kwenye Instagram yake so aliweza kuandika moja ya ujumbe ambao ujumbe umetafsirika tofauti. So Ibraah alimjibu hivi Harmonize: sitokusifu roho mbaya na wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kumpambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kaka yangu? Asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri. Najua lengo lako nikose kabisa msaada, ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyo niita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela, naendelea kukutunzia maovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kaka. So Ibraah akamaliza na emoji za kushukuru, kisha akamtagi Harmonize. Sasa hii kauli ya Ibraah imeleta utata sana kwenye mitandao ya kijamii. So hii kauli ya kuitwa chumbani kwa Harmonize, na kama unavyoweza kuona hapa Ibra alimalizia yeye sio chakula. So ameandika tena hapa Ibra. So jaribio hilo la Harmonize kumuita Ibra chumbani kwake lilishindikana. So kama unavyoweza kuona hapo Ibra amekanusha kuwa yeye sio chakula. Sasa baada ya majibizano hayo ya Ibra na Harmonize, kwenye ukurasa wa Instagram wa lebo ya Konde Gang, so uliweza kutoa moja ya chapisho ambalo chapisho hilo lilikuwa ni pamoja na kuusemea umma kwa kile kitu ambacho amekiandika Ibra. So imeaminika kuwa ni kama kumchafua mtu mzima Harmonize, vitu kama hivi hapo. So barua hiyo ilikuwa imeandikwa hivi: Harmonize Entertainment Limited, taarifa kwa umma. Kufuatia hali inayoendelea, uongozi wa Konde Gang Music Worldwide umechukua hatua zifuatazo. A. Kuanzia leo tarehe 11 mwezi wa 5 2025 umemsimamisha rasmi msanii wake Ibrahim Abdalla Nampunga aka Ibra kutoa na kushiriki katika shughuli zozote za muziki kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake na lebo. Kusimamishwa huku kutabaki hadi pale suala lake litapopatiwa ufumbuzi wa kudumu kwa mujibu wa mkataba wake na sheria za Tanzania. B. Inampiga marufuku Ibra dhidi ya kuchapisha, kumtaka au kufanya mawasiliano yoyote kuhusu swala hili kwenye vyombo vya habari au mitandao ya kijamii kama vile Instagram, WhatsApp, Facebook na kadhalika. Hii ni pamoja na mawasiliano ya aina yoyote ambayo yanaweza kuharibu taswira ya lebo au kumdhalilisha mkurugenzi mwekezaji wa lebo ambaye ni msanii. Pia tunatoa onyo kali kwamba iwapo hayo yatakiukwa, lebo haitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi yake katika mahakama za Tanzania. Lebo ya Konde Gang Music Worldwide inaendelea kutoa wito kwa msanii Ibra kufuata taratibu sahihi za mawasiliano kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake, kufikia suluhisho lenye manufaa kwa pande zote mbili. So hiyo ni barua ambayo imemtaka Ibra au imemsimamisha Ibra kuto kufanya jambo lolote kuhusiana na muziki, yani asiongee kitu chochote kuanzia kwenye Instagram, Facebook, WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii. So mambo yamekuwa ni mengi kuhusiana na hii vitu kama hivi hapo. So mdau, utakuwa na kipi cha kusema kuhusiana na hizi mambo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Ibra na Harmonize? So lengo ni Ibra kutaka kutoka lebo ya Konde Gang, lakini unaambiwa kama anataka atoke mshikaji itabidi alipe 1 billion. So ni pesa nyingi sana hizi, lakini kwenye majibizano ya Harmonize na Ibra, ye Harmonize alidai kuwa yeye alitoka alilipa pesa ya kujitoa lebo ya WCB kwa pesa ya mkopo. So amewataka pia Harmonize watu kama wataweza basi wamchangie Ibra ili alipe hiyo bilioni 1 ndipo ajitoe Konde Gang. So mdau, utakuwa na kipi cha kusema kuhusiana na hii? So utashusha komenti yako na mimi ndakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.